Tunawaambia hatuuziwi uoga. Asante, asante, asante. Aya, ngoma Simba Ropa tuzuie na hawa vijana hapa tuzuie. Asanteni. Naomba wale walioko nyuma vuvuzela tupumzike. Naomba munisikie kwa makini. Kuna wengine walijaribu, kuna baadhi ya wengine hawakuanza kuasi chama cha ODM leo. Watu walianza kuasi chama cha ODM tangu wakati baba yuko hai. Kuna wengine wakaona ya kuwa akipatiwa kidole namna hii anataka kuingiza mkono. Tunawaambia hii Mombasa, wacha ya hivi wala hivi. ODM ni Mombasa na Mombasa ni ODM. ODM ni Pwani na Pwani ni OD. Mimi nataka hapa salamu mbili peke yake. Salamu mbili peke yake. Wangapi wanakubaliana na sisi hatuuziwi uoga na tunakubaliana ya kuwa kiongozi wetu ni Daktari Oburu Odinga? Tunyoshe mkono namna hii. Iko watu wengine walifanya wivu. Walifanya wivu walipoona ya kuwa kina Hassan Ali Joho wameingia wakawa katika serikali. Walipoanza kufanya wivu namna hii, sahihi. Kwanza DJ, kuna ile ngoma wanasema ya kuwa hata wakiungana matusi kututukana, Oburu babalao, Hassan Joho babalao, Wanga mamalao, Junet babalao, Mombasa babalao. Tunawaambia tunajua wazi wameungana watu wale ambao kwamba ni wa Jubilee, wameungana sijui watu wa chama gani, wameungana watu wa chama gani, yote kwa sababu ya kujaribu kutikisha chama cha ODM. Tunawaambia mulishindwa pale, wala hamutoweza sahihi. Kwa hivyo tunawaambia hata wakiungana matusi kututukana, Mombasa, asante sana.
Dangote babalao, Simba babalao, Chibu babalao, Mondi babalao, Zombi babalao.
Lero, lero ni lero.
Wengine wapi nduru ya Gladys Wanga wewe? Acheze asicheze? Acheze asicheze?
Hatuwezi kuwa na mbao mbao kila pahali. Ati ukienda pande hii mbao, ukienda pande hii mbao, ukienda pande hii, ukienda pande hii, haiwezekani.
Asante sana Mombasa hoye! Wacha nione jeshi la baba hapa Mombasa. Asante sana. Mimi ni Gladys Wanga, mwenyekiti wa kitaifa ya chama kikubwa zaidi South of Sahara and North of River Limpopo, chama ambayo inatambaa kutoka Vanga Kwale mpaka Todonyang huko Turkana. Na tumekuja hapa leo kwa sababu tangu tumwage baba hatujarudi kuzungumza pamoja na nyinyi na kuomboleza pamoja na nyinyi kwanza. Ya pili, tumekuja kuwaeleza ya kwamba tunasonga mbele na baba alikuwa mtetezi wa wanyonge. Baba alikuwa mtetezi ya kila mtu, na baba alitengeneza chama ambayo ilikuwa inahusisha kabila ndogo na kabila kubwa sawa. Baba alikuwa ameweka kila Mkenya mbele, na sisi tumekuja kuwaelezea hata kama baba hayuko, hata kama baba leo hayuko, Hassan Ali Joho yuko. Hata kama baba hayuko, Abdul Swamad Sharif Nasir yuko. Hata kama baba hayuko, hao viongozi wetu wako hapa wa Pwani na tutasonga mbele nao. Na tuko na ndugu ya baba mkubwa ambaye ndiye alikuwa anatembea na baba siku zote, ndugu ya baba Dr. Oburu Oginga. Yeye ndio alikuwa akizungumza na baba, na kabla baba afanye chochote walikuwa wanashauriana na Dr. Oburu Oginga. Na sisi tumesema kuendelea mbele, kiongozi wetu ni Dr. Oburu Oginga, na akisema left tunaenda hivyo na tunasonga mbele. Na yale mambo ambayo baba alikuwa akiyapeleka mbele, sisi tutazidi kuzipeleka mbele. Lakini chama lazima iwe na nidhamu. Hakuna mtu mmoja mkubwa kushinda chama cha ODM. Na sisi tutalinda chama, tutalinda ground na tutalinda wananchi. Na yale mambo yote baba alikuwa anaelezea na anayapeleka mbele, tutaendelea kuyapeleka mbele. Sisi tunasema tumempa Daktari Oburu Oginga nafasi ya kuzungumza na vyama ambao ziko na sera sawa na sisi. Na tumesema waanze na UDA, wasonge hapo mbele, na tusipokubaliana sisi kama chama tuende mbele sisi wenyewe. Lakini tunajua tuwezi kosa makubaliano hapo mbele. Wacha niseme hivi. Ona, leo tuko hapa na mkutano ya chama cha ODM. Wale ambao wako hapa mbele ni wanachungwa. Nimeona mikutano pale nje, unatuambia mkutano ni ya ODM na watu wako pale ni DCP, watu wako pale ni Jubilee, watu wako pale ni Wiper. Wewe tuambie, sisi tumesema hatujakubaliana na one term, hatujakubaliana na two term, tuko katika hali ya ku strengthen chama chetu tuende nacho mbele. Lakini wewe ukileta DCP kwa mambo unasema ni ya ODM, hiyo ni ODM mwitu, na ODM ambayo iko na wananchi, iko na wanachungwa, iko na jeshi la baba, ni ODM ambayo iko hapa Tononoka siku ya leo. Na tutatetea chama, na kama mbaya itakuwa nini? Na kama noma itakuwa nini? Wacha niwalete hapa governor wa Kilifi, Governor Gideon Maitha Mung'aro azungumze na sisi.
Mombasa oye!